Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Alex Mkama, kamishna wa polisi. Nashughulika na kitengo cha polisi jamii. Kazi yangu kubwa ni kuelimisha umma katika kuzuia, kutanzua pamoja na kubaini uhalifu. Kwa sababu swali lako hilo ni mtambuka, halina jibu moja kwamba nini kifanyike kusudi kuweza kuwasaidia vijana. Kwangu mimi nitasema nini kifanyike kusaidia vijana kwenye kuzuia swala la kujiingiza kwenye uhalifu, sababu kinachohamasishwa sisi tuna kisheria tunakichuama ni uhalifu. Kwa hiyo nimesema kwamba ni mtambuka kwa maana kwamba hili linajumuisha sekta nyingi ambazo wanapaswa wafanye jambo kusudi kuweza kuratibu jambo kama hili. Kwa kwanza ni serikali imeweka utaratibu wa kuwapeleka vijana mashuleni. Upo utaratibu wa mafunzo kuanzia shule za msingi, sekondari na kuendelea. Kwa hiyo huko kunako wanajifunza mambo mengi kwa swala la uzalendo. Kwa hiyo kama tukistiki pale na likafanyika vizuri, ni obvious kwamba tutapata vijana ambao ni wazalendo na wanaijua nchi yao na wanajua taratibu, sheria na kanuni, wanakuwa wanaweza kuzijua vizuri kupitia mafunzo. Lakini sisi kama jeshi la polisi tumekuwa na program nyingi. Kwenye polisi jamii tuna miradi mingi karibia 23. Na ipo miradi ambayo inawagusa vijana moja kwa moja kama sehemu ya watu ambao wanahusika wanajihusisha na uhalifu. Na mtu anapoingia kwenye zogo kama lile, maana yake inategemea kama ametokea wapi, katika malezi yake amepita katika mlolongo upi. Ukiacha tu mlolongo wa kishule, lakini unaona kama sasa tuna JKT kwa mfano. Vijana wanakwenda kule, wanapelekwa kule, wanafundishwa namna gani ya kuijua, kuipenda nchi yao, namna gani wanaweza kuwa wazalendo. Lakini wanafundishwa mbinu zingine mbadala za kufanya kuweza kujipatia kipato. Kwa sababu wengi pia unawaona wako mle ni wale ambao wanajihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya au ile mifumo ya kiuchumi hawajaweza kuhusishwa vizuri. Ili serikali imekuwa ikijitahidi kwa namna moja au nyingine kutengeneza mifumo ambayo inajumuisha vijana. Kuna sasa hivi mpaka imetengenezwa na wizara ile ya vijana. Kwa hiyo ukifuata mafunzo mle, wakimpata yule, wakimsikiza yule waziri, ndio wanapokuwa anaelekeza, ni obvious watapata vitu ambavyo vitaweza kuwajenga na kuwa watu wema na watu bora kwa taifa lao.
Sawa, lakini kwa ujumla sasa, mimi kama jeshi la polisi na ushauri gani kwa vijana?
Sisi ushauri mkubwa tunaowaambia vijana ni kutii sheria. Yaani kutii sheria. Kila kitu ambacho kiko hapa duniani kinafuata utaratibu. Kwa utaratibu, ziko sheria, ziko kanuni. Kwa hiyo kwa jeshi la polisi, kwa sababu sisi tunashughulika na usalama wa raia na mali zao na tunatumia mifumo ya kisheria, tunakuwa tunawaambia kwamba watii sheria. Lakini nimesema hili swala ni mtambuka. Haitoshi tu kuambia vijana. Wale vijana wamezaliwa na wazazi. Wazazi wanao jukumu kubwa la kuwafunza maadili vijana wao, watoto wao tangu wanapokuwa wanakuwa watoto wadogo. Kwa hiyo wazazi wanao jukumu pia pale, wanasema they have the role to play. Wao kama wazazi kuhakikisha kwamba wanawafundisha maadili mazuri vijana wao waweze kuwa watii, waweze kuwa watii wa hizi sheria. Ukingojea mpaka aje mkubwa tu ndio mfundishe kutii sheria, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwenye wazazi wanao jukumu, lakini tuna wadau wengine na viongozi wa dini. Nimekuwa nikipita kwa viongozi kule kuhamasisha watimize jukumu lao. Wenyewe wanakuwa wanahubiria watu kuacha dhambi. Dhambi ndio uhalifu upande wa katika definition ya kisheria. Kwa hiyo na wao kule siku hizi unakuta wazee tu ndio wanaosali au wanaoswali ni wazee, vijana hawaendi kufanya nini? Swali. Kwa hiyo wakienda kule ni fursa nyingine ya kuweza kuambiwa mambo mazuri namna gani kujifunza utii. Wako manabii, wako na watu wengine ambao walikaa kwenye mlolongo wa kidini ambao walikuwa ni watii, walipitia changamoto nyingi na kupitia utii waliweza kufanikiwa. Kwa hiyo wenyewe tunaambiwa viongozi wa dini wana kazi ya kufanya kuwafundisha maadili mazuri vijana ambao wanapita katika mifumo ile ya kiimani. Kwa hiyo unaona hili jambo sasa sio la polisi tu. Ni jambo ambalo litambuka, linamgusa karibia kila mtu. Linamgusa mzazi, linagusa walimu, linagusa viongozi wa dini na hata nyewe wanahabari pia linakuwa linawagusa, kwa sababu pia mnakutana na mambo mengi, mna experience ya vitu vingi, mnao uwezo pia wa kuweza kufanya nini, kutengeneza jukwaa na kuweza kuwaeleza hiki kinachofanyika sicho, ni vizuri kupitia njia moja mbili.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 48 42.
66, Instagram @viva_promotion.